Mkazi wa mtaa wa Mtwivila B, manispaa ya Iringa, Neema Ismail amekutwa amefariki na mwili wake ukiwa umetelekezwa kando ya barabara inayounganisha Mtwivila B na Mtwivila C. Mtendaji wa kata ya Mtwivila, Tadei Mhanga, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema kuwa alipokea taarifa ya tukio hilo mnamo saa 2 usiku wa kuamkia leo.
Tukio la mauaji mtaa mpakani wa mtaa wa Viziwi na Mtwivila C karibu na gorofa la Gama. Basi nikalazimika kuja, nikachukua pikipiki nikaja. Nikakuta kuna watu wachache hapa, kuangalia kweli nikakuta kuna tukio la mauaji. Hatua niliyochukua, nimpigie polisi kata wangu amehamishiwa kituo cha Migori, nikampigia polisi msaidizi wa kituo Mwangosi. Akasema niko kwenye kikao, akasema tuma SMS, nikamtumia kwenye tukio la mauaji, akapiga. Nikamueleza, akasema basi tutakuja. Hakuwa na shida na mtu kwa sababu ni mjasiriamali na sana sana ni muuza mboga na bagia mida ya jioni. Hata jana, na kwa mujibu wa mume wake amesema jioni alimuaga kwamba anaenda kuuza mboga, lakini akitoka atapitia msibani. Kwa hiyo hata mume wake hakupata wasiwasi kwamba atakuwa amelala msibani. Rai yangu ni kwa kweli tuimarishe, tusaidiane, tuimarishe ulinzi, tushirikiane na polisi tuchunguze kwanza tukio hili tujue chanzo chake ni nini.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa mtaa huo wamehuzunishwa na pia wameelezea jinsi walivyoguswa na kifo cha Neema Ismail.
Mpaka yani nataka hata kulia hata mimi mwenyewe. Kweli kabisa. Linasikitisha mno. Hapa tunachoomba kama wananchi, tunachoomba wangesafisha hili eneo na watu wajenge kabisa hapa, pawe pana watu. Muda mwingi unakuta mtu labda anakuwa anarudi amechelewa kidogo katika mishughuliko yake, anarudi amechelewa. Sasa unakuta anaweza akakutana na vibaka, ndo kama hii shughuli iliyofanyika kwa usiku wa leo.
Ninamfahamu Rehema vizuri sana. Kwanza kipindi kilichopita Rehema alikuwa mjumbe wa serikali ya mtaa. Ninamfahamu alipokuwa mjumbe wa serikali ya mtaa alikuwa mtenda haki. Rehema nimekaa naye kuanzia mwaka 2010 tukiwa kata ya Mkwawa mpaka tukaja tukahamia wote Mtwivila. Rehema alikuwa na marafiki wengi, alikuwa hana hasira, alikuwa mpenda watu, alikuwa na majirani. Ni mama ambaye alikuwa mchapakazi, mfanyabiashara. Kwa upande wa pili, Rehema alikuwa mwanaharakati. Rehema alitenda haki. Rehema alisimama kwenye ukweli. Rehema alikuwa mwanachadema hasa, alitetea haki za Watanzania. Rehema ni mama ni mwanamke mwenzetu aliyekuwa na maadili, aliadirika na wazazi wake. Ni mama mwenye watoto wa kiume na wa kike. Ninawafahamu watoto wake watatu. Kwa hiyo ninamjua Rehema kwa ujasiri na utafutaji. Yaani alikuwa na sifa zote za wanawake. Kwa tendo hili Rehema wamemwonea. Hili jambo lisijitokeze na lisitokee. Wale waliofanya, mimi ni Mkristo nasema mguu wao hautaenda mbali. Mguu wao, Mungu ana macho, Mungu ana masikio. Kilio cha wanawake kazi yao ni kuomboleza. Tutaendelea kuomboleza.
Jeshi la polisi manispaa ya Iringa limefika eneo la tukio na kuchukua mwili wa marehemu kwa ajili ya kuufanyia uchunguzi. Taarifa kamili zitatolewa na jeshi la polisi baada ya uchunguzi kukamilika. Mungu ailaze roho ya marehemu ndugu yetu Rehema Ismaili mahali pema peponi. Mimi ni Hassan Mlawa, UoI TV.